أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya fiqhi, na leo insha Allah tutaona makruhatu salati, makruhatu as-sala, yani mambo ambayo ni karaha katika sala, mambo ambayo ni makruhu kuyafanya mtu akiwa ndani ya sala, inaitwa makruhatu sala, mambo ambayo ni karaha au ni makruhu kuyafanya mtu akiwa ndani ya sala. Jambo la kwanza katika mambo ambayo ni karaha au ambayo ni makruhu kuyafanya ndani ya sala ni al-iltifatu liyasir bila hajatin. Al-iltifatu al-yasir bila hajatin ni kugeuka kwepesi pasina kuwa na haja, kugeuka kwepesi katika sala bila ya kuwa na haja. Atatueleza hapo kwa mfano, atasema na hii kugeuka bila ya haja, yani japo ni mgeuko mdogo, ima utageuka kwa kichwa au utageuka kwa macho kama ambavyo tutaona, lakini pamoja na kuwa ni mgeuko mwepesi katika sala ni karaha. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume anasema liqaulihi sallallahu alayhi wasallam hina suila an aliltifati fi salah, pale alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na swala zima la kugeuka katika swala, aliulizwa Mtume alayhi salatu wasalam mtu kuhusu kugeuka kwa mtu katika sala. Mtume akasema huwa ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytanu min salati al-abdi, kwamba mgeuko katika sala ni ikhtilasun, na maana ikhtilasun ni as-sariqa, yani as-sariqatu wan-nahbu, yani ni wizi anaofanya mtu katika sala, wizi, yani ikhtilasu maana yake as-sariqatu wan-nahbu, nahbu ni kupora. Kwa hiyo mtu akiwa ndani ya sala hatakiwi kufanya mgeuko wa aina yoyote uliokuwa hauna haja yoyote ya kufanya hivyo. Kwa hiyo Mtume aliulizwa sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na swala zima la kugeuka, akasema huwa ikhtilasun, kwa maana ni wizi, yakhtalisuhu shaitanu, ambao wizi huo anamshawishi shaitan aweze kuufanya wizi huo mtu, min salati al-abdi, katika sala ya mja. Rawahu al-Bukhari. Wal ikhtilasu as-sariqatu wan-nahbu, neno ikhtilasu maana yake ni as-sariqa wan-nahbu, ina maana ile tulioizungumza mwanzo. Ama idha kana al-iltifatu lihajatin fala ba'sa bihi, ama itakapokuwa kugeuka geuka katika sala iko haja ya kufanya hivyo, hiyo haina tatizo, kugeuka kwa haja. Lakini kufanya mgeuko katika sala biduni hajatin fahadha makruhun, ili ni jambo ambalo ni karaha. Waqad yuaddi ila al-ithm, na karaha inaweza ikapelekea mtu akapata dhambi kwa kule kugeuka geuka kwake katika sala pasina kuwa na haja. Alafu akaendelea akasema aliltifatu fi salati aqsamun, kugeuka katika sala kumegawika, kuna vigawanyo takriban kama vitatu hivi, ataeleza muallif. Anasema ayaltafita Bijumlatihi, ni kwamba mtu yule mswaliji ageuka kwa ujumla wake, bihaithu yatahawalu tahawulan kamilan an alqibla, katika hali ambayo atageuka mgeuko kamili mpaka akakiacha kibla. Ikifika hatua mtu yuko ndani ya sala alafu akageuka mgeuko uliokamilika kiasi cha kwamba akakiacha kibla, mgeuko huu anasema fahadha yubtilu sala, mgeuko huu unabatilisha sala, unamfanya sala yake ibatilike. Kwa nini? Kwa sababu amegeuka mgeuko mkubwa ambao umepelekea mpaka mtu akakiacha kibla. Kwa hiyo kigawanyo cha kwanza hichi kinamfanya mtu sala yake ibatilike. Kigawanyo cha pili, ayaltafita bisadrihi, ni kwamba yule mswaliji ageuke kwa kifua chake, kifua akageuka kwa kifua, maa thubuti alqadamaini biitijahi alqibla, pamoja na kuthibiti miguu yake miwili imeelekea kibla, lakini yeye kifua chake akakigeuza. Mathalan, ndo mtu yuko katika sala, ameswali ameelekea kibla, alafu kifua akageuka hivi, hali ya kuwa miguu hii imeelekea kibla, lakini yeye kifua chake akakipindisha. Tayari hii inhirafu hii au huu mgeuko huu ni karaha katika sala. Kwa hiyo ayaltafita bisadrihi ma'a thubuti alqadamain, ni ile hali ya kugeuka kifua chake, lakini miguu imebakia pale pale, bitijahi alqibla, miguu imeelekea kibla. Fahuwa makruhun, jambo hili ni karaha katika sala. Mtu akageuka sehemu ya mwili wake, akageuka sehemu ya mwili wake, alafu sehemu ya mwili wake imeelekea kibla, nyingine imepinda. La, fahadha makruhun, jambo hili ni karaha. Wa min alulamai man yubtilu salata bihi, wa min alulamai, na miongoni mwa wanavyuoni wapo man yubtilu salata bihi, wapo wanaoibatilisha sala kwa mgeuko huu. Yani mtu amegeuka kifua chake akapinda kifua, hali ya kuwa miguu imeelekea kibla, lakini yeye akapinda kidogo hivi na miguu imeelekea. Baadhi ya maulamaa wapo wanaibatilisha swala ya mtu aina hii. Kwa nini? Kwa sababu amepinda sehemu ya mwili wake. Ndio tukasema kwamba hizi al-iltifat fi salati aqsam, huu mgeuko katika sala kuna aqsam, na aqsamu ya kwanza tumeiona, na kismu ya pili tumeiona, ya tatu al-iltifatu birra'si au al-aini, ni ile hali ya mswaliji kugeuka kwa kichwa au kwa macho, Mtu akageuka ndani ya sala, yuko ndani ya sala, lakini ima akageuka kwa kichwa akakizungusha kichwa, ima na yaminan au shimalan, katika hali kama hiyo, au akageuka kwa jicho, yumnatan wa yusra, kulia na kushoto. Jicho linageuka vipi? Badala ya kutizama mbele kule alikoelekea kibla, au akatizama pale pahala pa kusujudia, yeye akawa anatizama kwa, anageuza macho yake ima pembeni hivi hivi hivi. Hii ni iltifatun imma bira'sin wa imma bimadha wa imma bil'ain. Kadhalika ni jambo hili nalo, fahadha makruhun illa lihajatin, jambo hili ni karaha katika sala illa lihajatin, isipokuwa kama kuna haja itakayopelekea mtu ageuze macho yake ndani ya sala, iko haja ya kufanya hivyo, fala basa bihadha, kwa hili halina tatizo. Naam. Ama jambo la pili ni iftirashu dhira'aini fi sujud. Iftirashu dhira'aini fi sujud ni mtu kuitandika au kuinyoosha hizi dhiraa zake mbili hizi, akazinyosha katika sijida. Wakati ameenda kusujudu akanyosha kama vile ambavyo anavyonyosha mbwa, kama ule mnalo wa mbwa ambao mara nyingi tunakuwa tunaeleza hali kama ile ni makruhu katika swala kufanya vile. Kwa nini? Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume amesema i'tadilu fi sujudi, embu kaeni sawa sawa katika sijida, wala yabsutu ahadukum dhira'aihi, na wala asizinyooshe mmoja wenu dhiraa zake, imbisata alkalbi, mnyoosho wa mbwa. Kwa hiyo mtizame mbwa akilala namna anavyonyosha ile mikono yake kule mbele, basi wewe katika sijida usinyooshe vile, usiilaze hivi. Wewe unatakiwa uweke hivi, alafu na hizi kwapa zako uziweze kuzitanua kidogo, ziachanishe na nini na mbavu. Ndivyo ambavyo anatakiwa kusujudu. Na hata picha unaiona hapo namna ambavyo anaelezea kwamba hiyo imepigwa wrong.
Kwa hiyo jambo hilo ni karaha katika sala. Alafu jambo la tatu ambalo ni karaha katika sala ni kafu sha'ri wathaubi. Kafu sha'ri wathaubi ni kuzikunja nywele na nguo. Kuzikunja nywele na nguo kivipi? Kwa wale ambao nywele zao zinashuka chini, ima nywele zile za Kiarabu au za Kihindi, unakuta kwamba nywele inakuja mpaka inataka kufunika sehemu ya kichwa. Sasa wakati mtu anaenda kusujudu asifanye hivi alafu ndo asujudu, asujudu vile vile na nywele zake zilivyo. Kwa hiyo akipandisha hivi itakuwa ni nini? Itakuwa ni makruhu katika sala. Sawa, zile nywele zake akizipandisha ni makruhu katika sala. Na nguo ni vipi? Mtu hatakiwi kuswali hali ya kuwa nguo yake amefanya nini? Amekunja. Mfano kama kanzu, umeswali kanzu umekunja kama hivi, Allahu akbar, na kanzu imekunjika, au suruali umekunja, ile ni karaha katika sala, jambo ambalo halifai katika sala kuswali na nguo ambayo imefanyaje, imekunjika, ni karaha. Kwa hiyo mtu ajitahidi kuswali na nguo zake zimenyoka, kama ni kanzu yake imekaa vizuri, mikono yake, au kama ni suruali yake. Ndio maana suruali zile refu, kama mtu ana suruali refu anatakiwa aipunguze ili isivuke fundo. Ukikunja ule mkunjo wako utakapoishia pale, maana yake ndio ile suruali yako inapotakiwa ishie. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukunja, nenda kapunguze ishie pale pale. Ule mkunjo unakuashiria bwana, suruali yako nataka ishie hapa. Sio, tumefahamiana vizuri? Ingekuwa ni hivyo ungeiachia tu kama ndo sahihi. Na hiyo ndo sunna kwamba suruali au nguo ya Muislamu yoyote haitakiwi ivuke chini ya nini? Ya fundo mbili za miguu yake, iwe juu, isivuke chini, kwa maana isiburuze. Hiyo ndo sunna ilivyokuja. Kwa hiyo jambo la tatu katika vitu ambavyo ni karaha katika sala ni kafu sha'ri wa thawb, ni kuzikunja au kuzipeleka hivi nywele na nguo. Li hadithi Ibn Abbas, kutokana na hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Allah awaridhie wote wawili, mtu na babake. Ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam, qala, amesema umirtu, Mtume anasema umirtu, nimeamrishwa mimi, an asjuda ala sab'atin, nisujudu juu ya viungo saba. Nimeamrishwa mimi nisujudu juu ya viungo saba. Wala akuffa sha'ran wala thawban. Na katika huko kuamrishwa, nimeamrishwa nisujudu juu ya viungo saba. Viungo saba vya kusujudu tunajua, si ndio? Vile viungo saba. Lakini na jingine ambalo alioamrishwa aliwache, wala akuffa sha'ran, na wala mimi sipandishi, kwa maana sikunji nywele, wala thauban, wala nguo sikunji, wala nguo sikunji nguo katika sala. Ama kharija an sala fahadha amrun akhar, nje na sala ni kesi nyingine. Hapa tunazungumzia ni ndani ya nini? Ndani ya sala. Ikiwa kwa ndani ya sala, mtu asiswali hali ya kuwa amekunja nguo yake, wakati mwingine kapandisha mguu, mwingine umepanda juu, mwingine umekaa chini. La, sio utaratibu wa sawa katika sala, ni jambo ambalo ni makruh. Ay la yajma'uhuma wa yadhummuhuma fayamna'uhuma min as-sujudi ma'ahu hala sujud. Maana yake, yani maana ibara hii ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni kwamba ay la yajma'uhuma wa yadhummuhuma, kwa maana asizikusanye zote mbili, yani nguo na nywele zake akazikusanya kwa pamoja, fayamna'uhuma min as-sujudi, zikamzuia pengine nywele zake zile au naam, nywele zake au nguo yake, min as-sujudi ma'ahu, kusujudu na nguo yake, hala sujudi, katika hali ya kusujudu. Kwa maana isije ikafika hatua kule kukunja ima nywele zake au nguo zake zikamzuia yeye asiweze kusujudu vizuri katika hali kama hiyo. Kwa hiyo asikunje nguo yake wala asikunje nywele zake, aziachie hivyo, aswali katika mazingira hayo. Na jambo lingine la nne ni atakhassuru. Atakhassuru ni hali ya mtu kuswali hali ya kuwa amekamata nyonga, kuswali hali ya mtu amekamata nyonga yake. Lihadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutokana na hadithi Abi Huraira Allah amridhie, amesema naha nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amekataza mtume wa Allah alayhi salatu wasalam, an yusalli ar-rajulu mukhtasiran, kusali mtu hali ya kuwa amekamata nyonga yake. Yani hii ni jambo ambalo ni makuruhu katika sala na ni nahi, imekuja naha Naha nabiyu, naha annahyu yaktadhi at-tahrim, katazo linapelekea siku zote, katazo linapelekea uharamu wa jambo. Imekuja annahyu ya kwa maana naha nabiyu, amekataza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yusalli ar-rajulu mukhtasira, kusali mtu hali ya kuwa amekamata nyonga yake. Rawahu al-Bukhari. Jambo la nne ambalo tutasimama nalo kwa leo ni ndio hiyo mukhtasaran. Yani mukhtasaran maana yake nini? Min al-khasri, ni neno linatokana na neno al-khasri, maana yake wa huwa an yadaa yadahu ala khasiratihi fi salah, ni ile hali ya mtu kuweka mikono yake miwili katika nyonga akiwa anasali, jambo ambalo haliwezekani hivyo kisheria na ni jambo ambalo ni makuruhu, na mbali kuwa ni makuruhu amelikataza kabisa jambo hilo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa nini amekataza? Liannahu fi'lu liyahudi, ni kwa sababu jambo hili au kitendo hichi ni kitendo wanachokifanya Mayahudi. Walianna hadhihi alhay'a, na kwa sababu hili umbile, hii shakli hii ya kukamata nyonga, la taliqu bilmusalli, ni umbile ambalo au ni shakli ambayo haiendani sawa na mtu anayesali. Alladhi yaqifu baina yaday Allahi ta'ala, mtu ambaye anasimama mbele ya nani? Mbele ya Allah tabarak wa taala aliyemtukufu. Haiwezekani umesimama mbele ya Allah alafu ukakamata nyonga kama hivi ndo unaswali. Hivi ni vitendo wanafanya Mayahudi katika ibada zao, na sisi tumeamrishwa tuepukane na nani? Na Mayahudi, tukhtalifiana na wao kwa maksudi. Khalifu lyahuda wa nasara, mtofautiana na Mayahudi na Manasara katika kila jambo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Leo tutasimama hapo insha Allah. Mashekh, nadhani hamna swala. Naam.
Hapa tunaona mwili kugeuka ni katika makosa. Je, hii miguu kuelekeza pasipokuwa
Na hii ni pamoja naye na miguu yenyewe. Kama mtu atageuka kifua kaelekea huku na baadhi ya sehemu yake zimeelekea kibla, ni makosa pia. Hata wale ambao mtu miguu ameiweka hivi katika swala, au wengine hufanya husimama hivi mpaka wanafanya matege, la, natakiwa mtu asimame katika sala anyoke miguu yake inyoke ielekee kibla. Allahumma illa ikiwa ni jambo au ni swala la kimaumbile, huna vya kumfanya. Ikiwa mtu anaweza akasimama miguu yake ndio hivi, hata ufanye vipi haikai hivi, ni maumbile yake. Kesi hii haitomhusu. Yule ambaye anaweza akasimama akanyosha miguu yake, fabiha wa ni'ma, huyo hakuna tatizo. Ama yule ambaye ndio maumbile yake, huna vya kumfanya, huna vya kumfanya. Na kama tutakuja kuona huku mbele pia, tuliona nyuma huku mtu aka Allahu akbar akaweka mikono yake kifuani hapo upande wa kushoto, pia nalo ni jambo ambalo ni makosa. Anatakiwa Allahu akbar aweke sawa sawa hapa kwenye kifua chake hapa, ala sadri, juu ya kifua, juu ya kifua katika mazingira haya kama hivi, ala ruskhi wa sa'id hapa kama hivi juu ya kifua chake, na si hivi. Hii ni makosa pia katika kuweka mikono. Kwa hiyo inatakiwa mtu asimame aelekee kibla, mwili wake wote aelekee kibla, kila kiungo chake, isipokuwa kimaumbile italazimika. Kama kuna mtu analazimika kusimama hivi, hii ni kesi ambayo sheria itamsamehe. Kama mtu ambaye akisimama anasimama hivi, okay, kimaumbile ni swala ambalo halipingiki, lakini sio maumbile, anaweza akanyosha sawa sawa miguu yake, ndivyo inavyotakiwa isimame sawa sawa, na mwingine anatakiwa anyoshe sawa sawa, hatimaye safu inakaa vizuri. Wallahu a'lam.
Pia shekhe, naweka mikono
Naam.
hapo, mikono hapo.
Uwekaji wa mikono, kuweka mikono sio hapa, kuweka mikono ni hapa hapo kwenye mifsal. Mifsal ni ipi? Hapo palipogawika kati ya kifua na tumbo, sawa, kati ya kifua na tumbo, hapo juu yake hapo kidogo, ndo hapo, hiyo ndo ala sadri ambayo imekusudiwa katika hadithi ilivyokuja, waweke mikono juu ya nini? Juu ya kifua. Kwa hiyo inakuwa ni ala sadri fawqa almifsal, ala sadri fawqa almifsal. Na hadithi hii ambayo imesema fawqa almifsal, unaweza ukaitizama ukaikuta katika sifatu salati ya Albani, riwaya hii imekuja hivyo kusema kwamba ala sadri fawqa almifsal. Na hadithi zote ambazo tunasema, hadithi zote ambazo zimekuja zikasema mtu aweke mikono hapa katikati ya tumbo au chini ya kitovu, tulisema kwamba hizo riwaya zipo au hadithi hizo zipo, lakini ni Ni dhaifu zote, zote ni dhaifu. Ile riwaya ambayo imekuja ikawa ya ala sadri fawqa al-mifsal ndio riwaya ambayo imekuja ni sahihi. Wallahu tabarak wa taala a'lam. Naam, kuna jingine? Naam Sheikh. Naam, na
Kutumia wewe wa pili yako.
jambo nalo hilo nalo pia sio katika kusujudu, kama ambavyo tutaendelea kuona huku katika kusujudu inatakiwa mtu asujudu aweke mikono yake hivi, aielekeze kibla na asipindishe, inyoke hivi. Lakini katika kunyooka hivi na hizi kwapa zake azitanue. Ikiwa ataswali peke yake ataitekeleza suna hiyo, lakini kama tunaswali kama tunavyoswali kwa safu, ukitanua hii mikono manake utakera hao walioko pembeni. Kwa hiyo kwa wakati ule utaswali kwa mujibu wa hali iliyopo. Kwa hiyo utaibana mikono yako ili usiweze kumkera aliyo pembeni, kwa sababu kitendo cha kunyanyua mikono na kufanya hivi ni katika suna sala, ni katika suna za sala. Na kusujudu katika mazingira yanayotakiwa kisheria ni swala la ni katika arkan, katika nguzo. Kwa hiyo haiwezekani ukamkera mtu kwa sababu ya kufanya sunna ukiwa ndani ya sala. La, hii haikubaliki na maulama wengi wamesema hiyo haifai. Kwa hiyo utaswali kwa mujibu hali iliyopo, kwa sababu ndio mazingira yanavyoruhusu wakati ule. Lakini kama nafasi unayo wewe unaswali peke yako sunna, naam, itekeleze sunna, alafu tanua mikono yako kiasi kwamba Mtume alikuwa akitanua mikono yake hata kama kuna mtoto wa mbuzi anaweza kapita pale. Ndio utaratibu ambao unatakiwa katika sunna sala. Naam, wallahu a'lam. Naam, swala jingine nadhani imekaa sawa. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.